Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka ambayo ametupa leo, ikiwa ni siku nyingine tena. Ninakukaribisha kwenye kipindi hiki cha ukombozi wa familia, na jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Wakaribishe watu ambao unaweza ukawakaribisha kwenye kipindi hiki maalum ambacho Mungu anakwenda kuzungumza nasi mambo ya tofauti kabisa. Ninaamini kabisa ya kwamba katika siku ya leo kuna kitu cha tofauti kabisa ambacho Mungu anakwenda kusema pamoja nawe. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu mwenye nguvu, weza na mamlaka, asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya kila mmoja wetu. Asante kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Ninaomba neema na nguvu na kibali chako juu ya kila mmoja ambaye anatusikiliza sasa. Mkono wako wenye nguvu ukamguse na kumhudumia. Asante Bwana kwa ajili ya wagonjwa ambao unawaponya siku ya leo. Asante kwa waliofungwa ambao unawafungua siku ya leo. Asante kwa ajili ya ishara. Asante kwa ajili ya miujiza ambao Bwana unakwenda kuachilia kwa ajili ya watoto wako sasa, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna ambaye atabaki vile alivyokuwa baada ya kusikiliza kipindi hiki. Ukawaponye na kuwafungua watoto wako katika jina la Yesu. Nami unipe neema na kibali cha kuzungumza na watoto wako vile ambavyo wewe umekusudia kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunakukabidhi sasa ratiba hii, tunaikabidhi mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba na kuamini, amen. Mtu wa Mungu, ninakukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha mafundisho ya neno la Mungu. Na kumbuka tuna session mbili, tuna sehemu mbili. Nusu saa ya kwanza nitakufundisha neno la Mungu, lakini nusu saa ya pili tutaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuomba juu ya mahitaji ulionayo. Kwa hiyo nikuombe kwamba unitumie mahitaji yako ulionayo kwenye namba ambayo ninakutajia sasa. Unitumie mahitaji yako niendelee kuwa nayo. Wakati huu utanitumia message kwamba mtumishi wa Mungu, mimi ni fulani, niko mahali fulani, naomba uniombee 1 2 3. Mimi nitaendelea kukuombea. Tunapoingia kwenye ratiba maombi, basi nitapata nafasi ya kukuomba na kutaja jina lako. Na jambo la msingi la kukumbuka ni kwamba kwenye maombi haya unayoyatuma, hatuishii hapa studio tu kuyaombea. Hata tunapomaliza kipindi ninaondoka nayo na kwenda nayo nyumbani, na tunakuwa na vipindi mbalimbali vya maombi ambavyo tunaendelea kukuombea wewe mtu wa Mungu ambao unatuma ujumbe wako kwenye namba zetu za simu ya kwamba tuombe kwa ajili yako. Kwa hiyo uwe na amani. Wako ambao ninaweza kuwajibu wanapotuma, wako wengine siwezi kuwajibu, lakini naomba uwe na amani kwamba unapotuma ujumbe wako kwenye namba ninazokutajia, ujumbe wako unafika na unafanyiwa kazi na tunakuombea. Wako wengine pia wanaotuma sadaka zao na huoni wakati mwingine message nikikushukuru, kukuambia asante na nikikwambia jambo lote juu ya sadaka yako, lakini naomba tuamini ya kwamba unapotuma sadaka yako inakuwa imefika na tunaomba kwa ajili yako. Na siku zinavyoendelea kwenda utaona tu ujumbe wetu ukifika, kwa sababu wakati huu tunaweka na kutunza namba na rekodi vizuri, lakini tunakuombea na Mungu atakubariki na kukufungulia milango. Kwa hiyo ninakuomba kwenye namba za simu hizi ambazo nakutajia, jambo la kwanza naomba unitumie maombi yako, nataka tuombe juu ya nini, juu ya namba hizo. Lakini jambo la pili, naomba unitumie ushuhuda, kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako kupitia kipindi hiki, kupitia maombi mbalimbali ambayo tumekuwa tukiomba kwenye kipindi hiki. Tafadhali naomba nitumie ushuhuda ukiniambia, mtumishi wa Mungu, Mungu amefanya 1 2 3. Shuhuda zako pia tunatunza, iko siku utapata nafasi na tutawashuhudia watu wengine kile ambacho Mungu amefanya. Kumbuka, unaposhuhudia ni kumwaibisha shetani, lakini unaposhuhudia wako wengine ambao wanapita kwenye changamoto kama ya kwako, na wewe unaposhuhudia wanatiwa moyo na kusonga mbele. Kwa hiyo usinyamaze juu ya kile ambacho Mungu amefanya kwa ajili yako. Lakini pia nikuombe kwa namba hizo ambazo nakutajia ni kwa ajili ya wewe kutuma sadaka yako. Ninajua kuna watu Mungu amewainua kwa ajili ya kupeleka Injili, kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, na unaposikia habari ya kusapoti kazi ya Mungu, ndani yako unasikia mzigo mkubwa. Kwa hiyo namba hizi ambazo nataja ni kwa ajili ya wewe kutuma sadaka yako kwa ajili ya kuwezesha kipindi hiki cha ukombozi wa familia kuendelea kuwa hewani. Lakini kumbuka tuna mwezi huu wa 9 ambao ni mwezi wa kuwakumbuka wahitaji, yatima, wajane, wagonjwa. Kwa hiyo kwa sadaka yako hii ya mwezi huu wa 9 ni sadaka ambayo tutazielekeza kwa watoto yatima, tutaelekeza kwa wajane, tutaelekeza kwa wagonjwa na wafungwa, kama ambavyo huwa tunafanya kwenye miezi yetu mingine iliyopita. Kwa hiyo Mungu akupe kibali na Mungu akuwezeshe, na mwisho wa sadaka hii ni mwezi huu wa 9 mwishoni. Namba za simu ni 0752966389, 0752966389, na namba ya Tigo ni 0718511417, 0718511417, na jina ambalo linatokea hapo ni Jackson Mndeme. Ni Ombe watu wa Mungu, nikuletee neno la Mungu sasa kwa dakika chache. Naamini kuna kitu ambacho Mungu atafanya kwako. Na wiki iliyopita nimekufundisha kwa habari ya tumezungumza habari ya mtu anayeitwa Yusufu. Na leo natamani tuendelee na kutazama maisha ya Yusufu na kutazama safari ya Yusufu ya kwenda kwenye ndoto zake. Kwa hiyo leo pia nitazungumza habari ya Yusufu, na leo nitazungumza kwa habari ya roho ya kusahaulika au roho ya kusahauliwa iliyokuwa kwa Yusufu. Roho ya kusahauliwa au kusahaulika iliyokuwa kwenye maisha ya Yusufu. Kuna vitu kadhaa ambavyo tutaviona hapa tunapoendelea kujifunza kwenye habari ya Yusufu, na ninaamini ya kwamba kuna kitu ambacho utapata cha kukusaidia. Kuna watu wamekuwa wakisahaulika kwenye maisha yao. Kuna watu wamekuwa wakicheleweshwa kufikia hatima zao. Kama umekuwa ukicheleweshwa kufikia hatima yako ama umekuwa ukisahaulika, watu wanakusahau bila sababu za msingi, umekuwa ukisahaulika, nataka nikwambie kwamba ujumbe huu ni kwa ajili yako, na Mungu leo anakuponya na Mungu leo anakufungua. Utakumbukwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maandiko yanazungumza mambo mbalimbali kwa habari ya kusahaulika, na wakati mwingine maandiko yanazungumza pia kwa habari ya Mungu kusahau, Mungu kuwasahau watu wengine. Ni kweli tunafahamu ya kwamba Mungu huwa hasahau, lakini maandiko mengine yanazungumza. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8, Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza anasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu. Manake kuna Mungu kukukumbuka. Kama Mungu alimkumbuka Nuhu, manake Mungu alikuwa amemsahau. Wakati ule wa gharika kuna vitu ambavyo vilifanyika. Wakati gharika, mvua inanyesha na mambo yanaendelea, Mungu alikuwa amemsahau Nuhu, akaendelea na mambo mengine. Ikafika siku ambayo Mungu akamkumbuka Nuhu. Na wewe ninatamka neno la Mungu kwako ya kwamba iwe ni siku yako ya kukumbukwa. Mungu akakukumbuke leo katika jina la Yesu Kristo. Na maandiko mengine anasema kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba tuhojiane, tumkumbushe Mungu, tumkumbushe ni wapi ambapo tunatakiwa kupata haki zetu. Kwa hiyo watu wa Mungu, usije ukafika mahali ukasema nimeomba inatosha. Kumbuka pia kuna wakati Mungu anatakiwa akumbushwe kwamba Mungu ulisema 1 2 3, Mungu ulisema hivi na hivi na hivi. Mungu anahitaji kukumbushwa pia. Leo nataka nizungumze habari ya roho ya kusahauliwa au kusahaulika ambayo ilikuwa kwenye maisha ya Yusufu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 40, Mwanzo sura ya 40 mstari ule wa 12 mpaka wa 14. Mwanzo sura ya 40 mstari wa 12 mpaka wa 14. Biblia inasema Yusufu akamwambia, tafsiri ya ndoto hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi. Naomba usikie mstari wa 14. Yusufu anasema, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Angalia haya mambo ambayo Yusufu anaomba hapa. Jambo la kwanza anamwambia yule mtu, unikumbuke utakapopata mema, ukanikumbuke, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Kwa hiyo Yusufu, wale wasomaji wa Biblia mnajua ya kwamba Yusufu alikuwa gerezani, aliuzwa na ndugu zake, akaenda akauzwa kwa Potifa. Potifa naye ikatokea shida, mke wa Potifa akataka kulala na Yusufu, Yusufu akakataa. Mke wa Potifa akamzingizia Yusufu, Yusufu akawekwa gerezani. Alipowekwa gerezani, kule gerezani ana Biblia kote huko inazungumza kwamba alikuwa na kusudi la Mungu. Yaani Yusufu ana Mungu ndani yake lakini aliuzwa. Yusufu alikuwa na Mungu ndani yake lakini alikuwa ni kama houseboy pale kwa Potifa. Yusufu alikuwa na Mungu ndani yake lakini aliuzwa, alifungwa gerezani. Kwa kumbe kuwa na Mungu kuna hakukuzuii kwenda gerezani, kuwa na Mungu hakukuzuii kupitia kwenye magumu, kuwa na Mungu hakukuzuii kupita kwenye hali ya kawaida, kuwa na Mungu hakukuzuii kufanya kazi za kawaida. Unaweza ukawa na Mungu lakini unaokota makopo barabarani. Unaweza ukawa na Mungu lakini ukawa unafanya kazi za ndani. Unaweza ukawa na Mungu lakini unafanya kazi fulani ambayo ni ya kawaida kabisa. Lakini siri iliyopo ni kwamba unapokuwa na Mungu, tofauti ya mtu anayeokopa makopo, anayokota makopo akiwa na Mungu ni tofauti kubwa sana na mtu anayokota makopo akiwa hana Mungu. Kwa sababu Yusufu alikuwa houseboy pale kwa Potifa, na Biblia inasema kwamba mwisho wa siku Potifa alibarikiwa sana na akastawi sana hadi watu wote wakajua ya kwamba Potifa akasema, nimejua ya kwamba ninabarikiwa kwa sababu ya huyu mtu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Haijalishi ulipo, haijalishi unachofanya, kinachojalisha ni kwamba je, uko pamoja na Mungu? Kwa sababu kama uko pamoja na Mungu, hicho unachokifanya leo ambacho ni cha kawaida sana kwako na kwa watu wengine ni cha kawaida, hiyo ni njia ya wewe kukupeleka kwenye hatima yako kubwa. Kufanya kazi za ndani, kuuzwa kwa Yusufu, kufanya kazi za ndani kwa Potifa, kuwekwa gerezani kwa Yusufu haikuwa ni mwisho wa maisha ya Yusufu. Ilikuwa ni milango, ilikuwa ni madaraja ya kumvusha Yusufu kwenda kwenye hatima yake. Mtu wa Mungu unanisikiliza, inawezekana unapita mahali pagumu kama Yusufu, umepita mahali pa kuuzwa, umepita mahali pa kufanya kazi za ajabu, umepita mahali pa kuwekwa gerezani, pa kufungwa, unakosa uhuru, unakosa amani na unasema Mungu wangu yuko wapi? Usikate tamaa, kwa sababu hapo kwenye hilo gereza unalopita sio mwisho wa maisha yako. Kuna hatima, kuna kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na ziko baraka na neema nyingi ambazo Mungu ameweka mbele yako. Kwa hiyo nataka tuone kwamba Yusufu ameweka gerezani, na alipowekwa gerezani kule, alipokuwa kule gerezani, Biblia inazungumza kwamba wakaja watu wawili, mnyweshaji na mwokaji wa Farao, wakafungwa gerezani. Walipofungwa gerezani, kuna siku wakaota ndoto. Yusufu anakuja asubuhi, anawaona wamefadhaika, hawana amani. Akawauliza, kwa nini mmehuzunika? Wakamwambia, bwana, huyu mnyweshaji akamwambia, tumeota ndoto fulani. Yusufu akamtafsiria ile ndoto, akamwambia hii ndoto tafsiri yake ni kwamba baada ya siku tatu Farao atakurudisha kwenye nafasi yako, utamnywesha, utampa kikombe Farao kama ambavyo ilikuwa desturi yako. Kwa hiyo baada ya hizi siku tatu Farao atakuinua. Tafsiri ya hiyo ndoto ni kwamba Farao atakuinua baada ya siku tatu. Na Yusufu akamwambia hivi, unikumbuke, ninakuomba unikumbuke. Hilo ndio jambo ambalo nataka ulisikie vizuri. Yusufu anamwambia ule mstari wa 14 kwamba ninaona utainuliwa. Ninakutabiria na kukutafsiria ndoto yako ya kwamba wewe utainuliwa, utatoka hapa gerezani baada ya siku tatu, na utatoka, utakuwa ni mtu mwingine kabisa. Na mimi mpenzi msikilizaji, nataka nitamke neno la Bwana juu yako ya kwamba unapita kwenye mateso, lakini sikia ujumbe huu ya kwamba leo utatoka kwenye hiyo shida, utatoka kwenye hilo gereza. Wiki hii utafunguliwa. Mwezi huu ni mwezi wako wa kufunguliwa, ni mwezi wako wa kutoka kwenye vifungo, mwezi wako wa kutoka kwenye gereza, mwezi wako wa kurudishwa kwenye kazi yako, mwezi wako wa kurudishwa kwa wateja wako ambao walikuwa wamefungwa, watarudishwa. Mungu atakurudishia baraka zako, Mungu atakurudisha kwenye level yako, Mungu atakurudisha kwenye kiwango ulichopo. Yusufu anamwambia yule mnyweshaji ya kwamba umeondolewa kwenye nafasi yako, lakini utarudishwa. Ni siku tatu tu ninaona ukirudishwa. Chukua hili kama neno la kinabii kwako, mtu wa Mungu, ya kwamba ndani ya siku tatu Mungu anakurudisha kwenye nafasi yako. Ndani ya siku tatu Mungu anakwenda kukuinua tena. Ndani ya siku tatu Mungu anakwenda kurudisha mahusiano yako yaliyoharibika. Ndani ya siku tatu Mungu anakwenda kurejesha furaha na amani ambayo imepotea kwenye maisha yako. Ndani ya siku tatu Mungu anakwenda kufanya muujiza wa ajabu katika maisha yako. Amini pamoja nami na upokee sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa anamwambia jambo la ajabu, mstari wa 14, kwamba ila unikumbuke mimi, unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Anasema unikumbuke utakapopata mema, ukanitaje, unikumbuke, unifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Manake Yusufu alikuwa hataki kukaa gerezani. Kwa hiyo anamwambia yule mtu kwamba naomba unikumbuke, ukanitaje jina langu kwa Farao, unitoe hapa, unitoe hapa. Mtu wa Mungu unanisikiliza, kuna watu ambao wanatakiwa wakukumbuke. Kuna watu wamekusahau kwenye maisha yako, wamekusahau, walitakiwa wakukumbuke. Uliwafanyia mema ili na wao wakifika mahali wakukumbuke, lakini uliwatendea mema wao wakafanikiwa na wamekusahau. Uliwatendea mema wakakusahau. Leo unateseka, lakini mateso unaoyapata ni mateso kwa sababu kuna watu ambao wamekusahau. Walitakiwa wakukumbuke. Ungeshapewa haki yako, ungeshatoka hapo kwenye mateso uliopo, ungeshapewa pesa zako, ungeshavuka hapo, lakini watu wamekusahau. Katika jina la Yesu leo unakwenda kukumbukwa tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakwenda kuwahudumia, Mungu anakwenda kuwashughulika nao wote ambao wamekusahau. Mungu anakwenda kushughulika nao wakukumbuke tena.
Katika jina la Yesu. Sasa hebu tusome ule mstari wa 20, Mwanzo sura ya 40 mstari wa 20 anasema, ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akakinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake, akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokaji, kama Yusufu alivyowafasiria. Kama Yusufu alivyowafasiria. Mstari wa 23 unaongea jambo ambalo nataka ulifahamu hapa kwa sababu ni muhimu. Mstari wa 23 anasema, lakini huyo mkuu wa waonyeshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Mpenzi msikilizaji, inawezekana kabisa unapita mahali ambapo Yusufu alipita. Yusufu alipita mahali pa kusahaulika, mahali pa kusahauliwa na watu. Alisahauliwa na watu, watu waliowasaidia, watu waliowatendea mema, walimsahau. Walifika mahali wakamsahau. Sasa yeye aliomba kwamba ninaomba munikumbuke. Alimwambia naomba unikumbuke utakapofika huko. Naomba unikumbuke wewe mtu wa, anamwambia yule mtu wa mnyoshaji kwamba ninaomba unikumbuke utakapopata mema ukanikumbuke. Unaweza ukafikiria kuna watu wengi ambao umewasaidia kwenye maisha yako na wamekusahau. Saa nyingine watoto wako pia wanakusahau. Saa nyingine unasahaulika, unajikuta umesahauliwa na watu wa kazini kwako. Ulitakiwa kupandishwa cheo lakini umesahaulika, watu wamekusahau kabisa. Walitakiwa, Biblia inasema yule mnyweshaji hakumkumbuka akamsahau. Umefanya kazi kwenye kampuni kwa miaka mingi, na kwa kweli kama ni promotion ni wewe ungestahili, kwa kweli kama ni kupandishwa mshahara ni wewe ungestahili, kwa kweli kama ni kuhamishwa kuwa kwenye posti ya juu ni wewe ungestahili, lakini watu wamekusahau. Umekaa na mtu kwa miaka mingi akiwa hana chochote, kama ni kuoa litakuwa kuoe wewe, lakini anafika mahali anakusahau. Unafika mahali ambapo ulistahili heshima, lakini watu wanakusahau, hawakupi hiyo heshima ambayo unastahili kupewa. Kuna vitu vinatokea vingi kwenye maisha yako. Ulitakiwa kupewa cheo chako, ulitakiwa kupewa nafasi. Wengine wanainuliwa, wewe unabaki. Wengine wanatoka gerezani, wewe unabaki pale gerezani. Wengine wanabarikiwa, wewe unabaki kwenye hali ya kawaida. Umesahaulika, watu wanakusahau, na inafika mahali unasema kumbe ulikuwepo. Kwa kweli ungestahili. Kwa macho ya damu na nyama tukiona ni wewe unastahili kufika hapa, ni wewe unastahili kufanya hiki, ni wewe unastahili kufanyiwa 1 2 3, ni wewe unastahili. Unajua kuona mtu kwa kweli huyu alitakiwa wameshaolewa, huyu alitakiwa tayari ana cheo kingine, huyu alitakiwa awe kwenye ofisi nyingine, huyu alitakiwa awe mbali, lakini sasa nini kimetokea? Watu wamemsahau, watu wamemsahau. Mimi nataka nikuulize swali rahisi sana. Hivi kwa nini yule mkuu mnyweshaji alimsahau Yusufu? Kwa nini alimsahau? Kitu gani kilisababisha mpaka akamsahau? Kwa nini? Sasa mimi nina mambo mawili. Namba moja, inawezekana kabisa alimsahau makusudi. Alimsahau makusudi. Inawezekana kabisa. Kuna watu kabisa kabisa wanakusahau makusudi. Hivi kweli kama ni bahati mbaya, mtu ambaye ulifungwa gerezani akakutafsiria ndoto yako na ile ndoto baada ya siku 3 ukatoka gerezani, huyo mtu ukitoka unamsahau. Unaweza kumsahau kwa miaka miwili yote, kwa sababu ukisoma ule mstari wa 41, ule mstari wa 41, Biblia sura ya 41 mstari wa kwanza inasema, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto. Baada ya miaka miwili. Yaani huyu mnyweshaji alimsahau Yusufu miaka miwili. Alimsahau bahati mbaya au alimsahau makusudi? Mimi ninataka kuamini kwamba alimsahau makusudi. Kwa nini? Kwa sababu ninaamini kwamba mtu ambaye Mungu amemtumia kukuvusha kwenye jambo kubwa namna ile, akatafsiri ndoto yako, akatamka neno ya kwamba baada ya siku 3 utatoka, huyo mtu huwezi kumsahau maisha yako yote, huwezi kumsahau. Kwa hiyo inawezekana kabisa alimsahau makusudi, kama vile ambavyo kuna watu unanisikia hapo, na kuna watu wengi wamekusaidia. Ndugu zangu nisikie, wewe kama kuna watu wamekusaidia ukawepo ulipo, ukafika ulipo, ukaweza kufanya unayofanya, usiwe Mwepesi wa kusahau watu waliokusaidia. Usiwe mwepesi wa kusahau watu waliokuvusha. Usiwe mwepesi wa kusahau watu waliokubeba wakakuvusha mto. Acha kujifanya unasahau, acha kujifanya huwakumbuki. Wengine ni baba zako, wengine ni ndugu zako, wengine ni marafiki zako, wengine ni watu tu walikusahau, hebu walikusaidia wewe ukiwa kwenye wakati mgumu wakakusaidia. Leo unaitwa profesa, leo unaitwa daktari, leo lakini kuna mtu aliuza mbuzi yake kule kijijini akauza upate ada. Wazazi wako wengine waliuza majani, walifanya vitu vya ajabu. Unawakumbuka. Kuna baraka ukiwakumbuka waliokufikisha, ukiwakumbuka wale ambao ni Mungu aliwatumia kukusaidia ufike ulipofika. Mungu alimtumia Yusufu kumtoa yule mtu gerezani, na yule mnyweshaji alipaswa kumkumbuka, amtendee Yusufu mema, ndiyo, kwa sababu kuna baraka zake. Ziko baraka wakati huo unapowakumbuka wale ambao walikusaidia. Kuna baraka zake kuwakumbuka watu ambao walikusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafikiri namba moja, inawezekana alimsahau makusudi. Lakini jambo la pili, yawezekana kabisa shetani ndiye ambaye alimsahaulisha. Shetani alifuta kwenye kumbukumbu za yule mtu, akafuta habari za mtu anaitwa Yusufu. Kuna watu habari zenu zimefutwa, mabosi zenu hawawakumbuki, hawana kumbukumbu na nyie. Ulipeleka fomu ya kuomba maombi, lakini adui anafuta kwenye akili za wale wanaohusika, zinafutwa kabisa, hawakukumbuki. Wanakumbuka watu wengine, wewe hawakukumbuki. Wanawaza watu wengine, wewe hawakuwazi. Mtu mmoja akasema, mtumishi wa Mungu, unajua nilikuwa na watu wananiahidi vitu fulani kwamba watanifanyia 1 2 3, lakini baada ya muda nikiwapigia hata hawapokei, hawapatikani. Baada ya muda wanasahau, wananipigia wenyewe, wananiambia ulikuwa wapi? Nini kimetokea? Mbona tumekusahau? Mbona tulikuwa tuna pesa yako, lakini mbona, yani kuna vitu ambavyo vinatokea, watu wanakusahau kabisa, unakuwa ni mtu wa kusahaulika. Kwa hiyo inawezekana shetani anafuta hiyo fahamu kwa watu. Kuna watu wanaondolewa jina lako kwamba wasilikumbuke, wasikumbuke kwamba kuna mtu fulani, wasikumbuke kwamba kuna mwanamke fulani, wasikumbuke kwamba kuna fulani yuko mahali anahitaji msaada. Watu wanasahaulika. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba watu hao ambao adui amewafanya wakusahau, ninaamuru wakakukumbuke sasa katika jina la Yesu. Kila mtu ambaye amebeba baraka zako, ambaye adui amemsahaulisha habari ya jina lako, habari ya kampuni yako, habari ya tenda yako, habari ya maisha yako, adui amemsahaulisha, ninaamuru katika jina la Yesu, ninapozungumza sasa, ukakumbukwe katika jina la Yesu. Wakukumbuke, wakupigie simu. Wengine wanajua ya kwamba una nafasi ya kazi ungepewa, lakini wamekusahau. Wakukumbuke sasa. Wakukumbuke, wakukumbuke sasa, na ukapewe haki yako na baraka zako za Mungu ziwe juu yako sasa katika jina la Yesu. Lakini jambo la tatu ni nini? Jambo la tatu ni kwamba inawezekana Yusufu alikuwa na roho ya kusahauliwa. Roho ya kusahauliwa. Mtu mwenye roho ya kusahauliwa anasahauliwa tu na kila mtu. Anasahauliwa kazini, anasahauliwa, watu wanakusahau tu. Hata kama ni kwenye mwaliko unasahaulika, hata kama ni kwenye kutambulishwa unasahaulika, hata kama ni kwenye kupewa heshima fulani unasahaulika, kama ni kuongezwa cheo unasahaulika. Wengine wanapandishwa cheo, wewe unasahaulika. Wengine wanaongezwa mshahara, wewe unasahaulika, mpaka ufuatilie kwamba jamani, mbona wengine watu wameongezewa, mbona mimi sijaongezewa? Maana umesahaulika. Wengine wanaingizwa mshahara, wewe unasahaulika kuingizwa mshahara wako, mpaka una jamani, nyie mmepata, ndio tumepata, mbona mimi sijapata? Mpaka unafuatilia kule, kwa sababu hatujui umesahaulikaje hapa. Yani unakuta ni mtu wa kusahaulika kwenye maisha yako. Unaweka appointment na watu, tutaonana kesho, kesho hawaonane na wewe. Vipi tulisema tuonane, mbona tulisahau habari ya hiyo appointment? Unaweka vitu unakuwa ni mtu ambaye unasahaulika. Kwa hiyo wakati mwingine usiwalaumu wanaokusahau. Saa nyingine una roho ya kusahaulika ambayo inasababisha watu wawe wanakusahau. Watu wao wanakusahau. Kwa inawezekana kabisa Yusufu hakusahaulika kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna hiyo roho inamfuatilia, hiyo roho ambayo inamfuatilia ya kusahaulika, kuonekana sasa hayupo, kusahaulika, kuto kukumbukwa. Anafanya mema, unakaa na watu, unafanya mambo mazuri, watu wanasema wewe wala hautachukua siku mbili, wewe utakuwa hapa, wewe hautachukua round, wewe utakuwa ni mtu mwingine, utapandishwa cheo, hauna hata mwezi, utapelekwa kule, hakuna. Lakini kumbe mwisho wa siku watu wanakusahau. Hiyo Roho ya kusahaulika ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Lakini kitu kingine ambacho kilimsumbua Yusufu ni roho ya kucheleweshwa kufikia kwenye hatima yake. Yusufu alikuwa na hii roho. Fikiria, tangu ametafsiri ndoto ya yule mtu mpaka siku anakuja kuitwa ni miaka miwili. Miaka miwili imepita. Yaani miaka miwili yote yote Yusufu yuko gerezani. Not gerezani. Alikaa gerezani zaidi ya miaka miwili. Yaani tangu alipotafsiri ndoto ile na yule mtu akatoka, miaka miwili baadaye ndipo yule mtu anakumbuka kwamba kuna mtu alikuwa gerezani ambaye alitutafsiria ndoto zetu. Hebu fikiri hiyo delayment, huko kucheleweshwa hapo kwa miaka miwili. Yaani unajua kuna mtu leo unateseka na ukutakiwa kuteseka. Kuna mtu huko kwenye vifungo leo na ukutakiwa kuwa kwenye vifungo. Kuna mtu huna kazi leo lakini ulitakiwa na kazi miaka mingi iliyopita. Kuna mtu hujaolewa mpaka leo lakini kwa kweli ulitakiwa kuolewa miaka mingi iliyopita. Ulitakiwa kuwa na mtoto miaka mingi iliyopita. Ulitakiwa uwe na maisha mazuri miaka mingi iliyopita. Lakini nini ambacho adui anafanya? Anafanya roho, anakuchelewesha kufika kwenye baraka zako, anakuchelewesha kufika kwenye hatima yako, anakuchelewesha kufika kwenye kusudi lako. Utasema, mtumishi, sasa unajuaje kwamba hiyo roho ya kucheleweshwa ilikuwa kwa Yusufu? Nitajua kwa sababu Mungu alitaka kumtoa Yusufu pale gerezani. Na tunajuaje Mungu alitaka kumtoa? The moment Mungu aliruhusu wanyweshaji wakaingizwa gerezani na wakaota ndoto ili Yusufu aitafsiri ile ndoto, that was the time of God. Ule ndio ulikuwa wakati sahihi wa Mungu wa kumtoa Yusufu gerezani. Yaani kile kitendo cha yule mtu kutoka gerezani, yule mnyweshaji alivyotoka gerezani pap, alitakiwa alivyotoka gerezani aende amwambie Farao kwamba bana, mimi siko hapa peke yangu, nimekuwa hapa nilipo kwa sababu kuna mtu ambaye alitafsiri ndoto yangu 1 2 3, anaitwa Yusufu rerere. Na Yusufu alikuwa anajua kwamba jina langu likitajwa mbele ya Farao maisha yangu yatabadilika. Anamwambia, ndugu yangu, nikumbuke, unifanyie wema, unifanyie fadhili, ukalitaje jina langu mbele ya Farao ili nitoke hapa. Kuna watu ambao ni jina lako kutajwa tu mahali, likitajwa mahali basi imeisha. Kuna watu hawalitaji jina lako. Kuna watu wanatakiwa walitaje mahali kwa sababu Mungu anawatumia watu. Kuna watu Mungu amewaweka ili wakutaje, ili walizungumze jina lako kwamba jamani, tunajua huyu ni mwema, huyu ni mzuri, hana shida, ana neema ya Mungu, ana kibali cha Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ana kusudi la Bwana, huyu anaweza hii kazi, huyu amesomea hii kazi, huyu ana uzoefu naye. Kuna watu ni kutaja tu jina lako mbele ya wakubwa, mbele ya waajiri, kwenye vikao, watu wakikaa, ni jina lako linatakiwa litajwe pale, lakini ule muda jina lako linatakiwa litajwe, watu wanasahau, watu hawalikumbuki jina lako. Yani ni jina lako linatakiwa kutajwa. Linapotajwa tu, wewe cheo unapandishwa, wewe biashara inakuwa nzuri, mambo yako yanabadilika, lakini jina lako halitajwi. Yusufu anasema hivi, unitaje mbele ya Farao ili nitoke huku nilipo, ili nitoke kwenye gereza natakiwa nitajwe mbele ya wakuu, ili nitoke kwenye umaskini nilio nayo, kuna wakuu wanatakiwa wasikie habari zangu. Ili biashara yako hiyo iwe biashara kubwa, kuna mahali jina la biashara yako linatakiwa litajwe kwamba jamani, fulani ana biashara nzuri, fulani ana bidhaa nzuri, fulani wataje, walitamke. Wakisha litamka, maisha yako yanabadilika. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba jina lako likatajwe mbele ya wakuu sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jina lako likatajwe kwenye vikao maalum vya kuinuliwa kwako. Jina lako likatajwe katika jina la Yesu. Jina la biashara yako likatajwe, jina la kazi yako likatajwe, jina la elimu yako itajwe mbele ya wakuu katika jina la Yesu Kristo. Pokea kutajwa kwa jina lako kuanzia sasa. Mwambie Mungu, jina langu litajwe mahali popote mbele ya wakuu, kule ambako kuna baraka zangu, kule ambako kuna kuinuliwa kwangu, ndiko ambako jina langu likatajwe huko. Kwa hiyo mpango wa Mungu ulikuwa ni kumuinua Farao, kumuinua Yusufu tangu saa ile ambayo aliruhusu wale watu waingie. It was plan of God kwamba sasa ni wakati wa Yusufu kutoka. Yaani kuna watu ambao tayari Mungu ameshatengeneza mazingira ya wewe kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye maskini, kutoka kwenye hiyo hali, kuolewa, kufanikiwa, kubarikiwa. Mungu ameshatengeneza mazingira. Lakini sasa watu hawajaelewa. Yaani ule muda Yusufu Mungu ameruhusu waingie watu kule, Yusufu awasaidie. Ule ndio ulikuwa wakati wa Yusufu kutoka kwenye gereza. Lakini yule mtu alipotoka hakumkumbuka tena Yusufu. Na watu wamekusahau, mtu wa Mungu.
Watu wamekusahau, watu wamekusahau, watu wamekusahau, watu wamekusahau. Fikiria unawasaidia watu, watu wanakusahau. Fikiri jinsi ambavyo Yusufu amejitoa kusaidia, lakini watu wamemsahau. Miaka miwili baadaye ndio wanamkumbuka. Kwa mimi ukiniuliza, Mungu, plani A ya Mungu ya kumtoa Yusufu gerezani ilikuwa ni kuruhusu wale watu waingie gereza, waingie kule. Plani B, baada ya kuona imeshindikana kabisa, wale wajamaa wamkumbuki, ndio ikabidi Mungu amuoteshe Farao ndoto nyingine. Yaani ilibidi Mungu amuoteshe Farao ndoto. Baada ya kuona plani A inakwama, Mungu atatumia plani B kukuinua kwenye maisha yako. Hata kama plani A imefail, Mungu ana plani B. Mungu ana plani B. Kama hao watu wanakataa kukutaja mbele ya wakuu, nataka nikwambie Mungu atashughulika na wakuu wenyewe. Mungu atashughulika na wakuu wenyewe, ndio watasema niitieni fulani, niitieni bidhaa ya yule, leteni bidhaa yule, leteni kama. Mungu atadili na wakuu. Mungu atadili na wale ambao wamebeba baraka. Kama wengine wa huku chini watakataa kukutaja jina lako mbele ya wakuu, Mungu atashughulika na wale wakuu. Sasa nini ambacho kinamtokea hapa Yusufu? Yusufu hapa manake nini? Yusufu anawatendea watu mema, lakini watu wanamsahau. Kinachotokea, kuna watu unatenda mema na watu wanakusahau. Lakini kinachotokea ni nini? Ni kuna watu ambao wana connection na watu ambazo haziwasaidii chochote. Fikiria Yusufu ametafsiria ndoto mtu ambaye anakaa mbele ya Farao, mbele, mtu ambaye anampa Farao kikombe mkononi mwake, lakini huyo mtu, hiyo connection haisaidii chochote. Yaani wameshakaa pamoja gerezani, wamelala pamoja, na Yusufu ameshamsaidia, na huyo mtu ni mkuu sasa, ni kiongozi sasa, amefanikiwa sasa, lakini yule mtu, hiyo connection haisaidii. Sikia mtu wa Mungu, adui anaweza kushughulika na maisha yako. Unaweza kuwa na connection kubwa na za watu wakubwa, viongozi, wafanyabiashara wakubwa, matajiri wakubwa, lakini hiyo connection ulionayo na huyo mtu haikusaidii chochote. Ukiona una connection lakini huyo mtu hakusaidii chochote. Fikiri ile connection ya Yusufu na mwonyeshaji ilimsaidia nini? Haimsaidii kitu, haimsaidii kitu. Lakini ni aina ya ukiwa kwenye vifungo fulani utajikuta kwamba unawatendea watu mema lakini wanakurudishia mabaya. Ukiwa kwenye vifungo hivi utajikuta una connection na watu lakini wale watu hawakusaidii. Utajikuta ya kwamba mioyo ya watu inakuwa mizito kukusaidia. Yaani unajikuta kuna watu wanakuwa wazito. Fikiri yule mtu ametoka gerezani hakumbuki, pengine alikuwa anakumbuka, anajivuta, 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 tunajikuta. Kwani kuna mavifungo, kuna maroho ya kusahaulika, kuna maroho ya kucheleweshwa yako kwenye maisha yako yanakufuatilia. Kwa hiyo unajikuta ni nini? Unajikuta kwamba wale watu wanakuwa na mioyo mizito ya kukusaidia. Unajikuta watu wanashindwa kukutaja mbele ya wakuu. Unajikuta kwamba wewe unajitoa kwa moyo wako wote kuwasaidia watu, lakini watu wanakurudishia maumivu. Watu wanakurudishia maumivu. Watu wanarudisha maumivu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona unawasaidia sana watu lakini wanarudisha maumivu, shida sio watu, shida ni wewe. Kwa sababu kama ni watu, kwa nini wawe wote? Kwa nini wawe ni wote ukiwasaidia ndio wanarudisha maumivu? Fikiria Yusufu amesaidia kwa moyo wake wote, amesaidia kwa furaha kabisa, amemsaidia mtu, lakini mwisho wa siku yule mtu miaka miwili mizima amemsahau, hamkumbuki, hamtaji, hamsaidii, hafanyi chochote. Na yule mtu ana uwezo na msaada wake ni kitu kidogo tu, ni kumtaja mbele ya Farao. Full stop. Unajua kuna watu wamezuia baraka zako, lakini kile kinachotakiwa ni kitu kidogo sana, ni kusema tu kuna mtu anaitwa Yusufu basi, ni kusema tu kuna mtu ana neema hii basi, ni kusema kuna mtu ana uzoefu huu basi, ni kusema kuna mtu anastahili kwa nafasi hii basi, ni hicho tu, hakuna kitu kingine. Lakini kuna watu adui amewazuia wasiseme, wasifanye chochote. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba sasa utakumbukwa katika jina la Yesu. Sasa jina lako litatajwa mbele ya wafalme kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa nini ambacho tunajifunza? Na nataka kusema hivi, tunajifunza jambo la ajabu sana pamoja na mambo mengine yote, lakini ninajifunza kuhusu moyo wa kuwasaidia watu wengine wakati wewe pia unahitaji msaada. Yaani Yusufu yuko gerezani, alafu anasaidia wenzake watoke, wakati na yeye pia anataka kutoka, lakini ameweka mbele wengine kwamba bana, sawa, Mungu ameniambia, na Mungu ameniambia manake ni 1 2 3, na ninatamka ya kwamba baada ya siku 3 utatoka hapa na utakaa mbele ya Farao. Kwa nini asijitamkie yeye? Kwa nini asingesema yeye? Kwa nini asingenyamaza? Kwa nini asingeona wivu akasema Kwa nini nione wivu huyu atoke? Kama ni kukaa huku ngoja tukae naye. Mtu wa Mungu nisikilize. Saa nyingine baraka zako zipo kwenye kuwasaidia wengine, hata kama na wewe una uhitaji huo huo, yani na wewe una shida hiyo hiyo, lakini anaweza kuja mwingine ana hiyo shida na ukamsaidia wewe kwanza. Yani wakati mwingine miujiza yako ipo kwenye kusaidia watu wengine. Tunajifunza jambo la ajabu sana. Yusufu anasaidia mwingine atoke wakati yeye yuko gerezani na yeye anahitaji kutoka. Yani nataka nikupe siri hiyo kwamba hebu haijalishi unapita wapi, lakini beba wengine, saidia wengine, wavushe wengine, waponye wengine, wapiganie wengine, wasaidie wengine. Ukiwa na moyo huo wa kuwasaidia watu wengine, wa kuwavusha watu wengine, baraka nyingi zitaachiliwa kwenye maisha yako. Na mwezi huu wa 9 ni mwezi wetu wa kukumbuka wahitaji. Tumekuwa tukifanya hivyo kila baada ya miezi mitatu. Tumekuwa tukitoa sadaka maalum kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya wajane, kwa ajili ya wagonjwa. Tumekuwa tukiona, na tunapotoa sadaka kwa ajili ya wagonjwa, wazee, yatima, wajane, haina maana tuna pesa nyingi. Hapana. Tafsiri yake ni kwamba tunafanya kusudi la Mungu. Tafsiri yake ni kwamba tunawasaidia wengine ambao tunaona wana uhitaji zaidi kuliko sisi tulionao. Tafsiri yake ni kwamba tunahitaji kuteka baraka kwa Mungu wetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, unaposaidia wengine, hausaidii kwa sababu una hela sana. Unasaidia kwa sababu una uwezo, una neema hiyo ya kuwasaidia, na kwa njia hiyo Mungu anakwenda kukubariki na Mungu anakwenda kukuinua. Niwakumbushe watu wa Mungu kwamba mwezi huu wa 9 mwishoni tuna sadaka hii maalum, na kwa namba hizi ambazo nimekuwa nikikutajia, basi utakuwa unatoa sadaka yako na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Tumekuwa tukishiriki na watu mbalimbali wanaotusikiliza kwenye radio, na imekuwa ni baraka na neema na neema kubwa. Tuwe kama Yusufu kwamba wewe uko kwenye shida lakini unasaidia mtu mwingine. Rafiki yangu mmoja ananiambia, mtumishi wa Mungu, kama ningekuwa wale ombaomba wa barabarani ambao wanaombaomba, siri ya kufanikiwa ili ombaomba uachane nayo, uachane na hiyo roho ya ombaomba, kusanya hizo hela siku nzima hiyo, alafu mpe ombaomba mwingine. Toa sadaka kwa ombaomba mwenzako, utakuwa umepanda mbegu ya wewe kutoka kwenye hiyo roho ya kuombaomba. Inahitaji neema ya Mungu kujua ya kwamba wewe unaweza ukawa kwenye uhitaji, lakini ukawasaidia wengine walio na mahitaji zaidi, na kwa njia hiyo Mungu atakuinua na kukubariki. Yusufu alipaswa kuombaje? Maombi ya Yusufu ni nini? Nilitegemea Yusufu alipoona ya kwamba yule mtu ametoka kwenye safina, ametoka gerezani na amemsahau, Yusufu afanye maombi ya kuomba kukumbukwa na wale watu. Kwa hiyo maombi ya Yusufu alitakuwa kuomba, Baba, katika jina la Yesu, wale wanyweshaji, yule mnyweshaji ambaye ametoka hapa na leo amekaa kwenye kiti cha Farao na amenisahau, ninaamuru anikumbuke kuanzia sasa. Angeomba hayo maombi, Roho Mtakatifu angemkumbusha yule mtu, angekamatwa akakumbushwa. Usikae kulaumu tu shauri zao, wamenisahau, nimewasaidia, tutaona kama watafanikiwa huko wanakwenda, watajua wenyewe shauri zao. Usianze kuwalaumu watu ambao unajua walitakiwa kukumbuke lakini wakukumbuki, kwa sababu yawezekana shetani ndiye amewashikilia wakusahau. Shetani ameshikilia fahamu zao, shetani ameteka fahamu zao. Kwa hiyo muombe Mungu kwamba Mungu, ninaomba fahamu zao zifunguliwe, ninafungua fahamu zao, wakanikumbuke, wakanitaje, jina langu likatajwe. Kwa hiyo tulitegemea kumuona Yusufu akiomba ili jina lake litajwe, mbingu zifunguke. Nimekutana na watu wengi, wengine ni wazazi, wasema mtumishi, watoto wamenisahau. Mwingine akaniambia wajukuu zangu niliwasomesha, baba wao alifariki akaniachia wajukuu wakiwa wadogo kabisa, nikahangaika nao, nikawasomesha, wamefika vyuo vikuu, leo wameolewa, leo wana maisha mazuri, wananiacha nateseka. Sasa hiyo ni bibi wa miaka kama 80, alikuwa ananilalamikia, anaambia mtumishi, ninaumia, nina maumivu, watoto wangu wamenisahau, lakini na wajukuu niliowalea mimi kwa sababu wazazi wao walifariki, wale wajukuu nao wamenisahau. Anaumia moyoni mwake, anaumia. Badala ya kuumia, omba Mungu, waombe rehema na muombe Mungu kwamba ninaomba wanikumbuke. Ninakataa roho ya kusahaulika, ninakataa roho ya kusahauliwa, walionisahau wakanikumbuke. Mtu wa Mungu, ukiomba maombi haya utashangaa kuna watu ambao haujawasiliana nao miaka mitatu, hawajakupata miaka mitatu, hawajakupata miaka mingapi, lakini ukimwambia Mungu sasa ninakuomba walionisahau wote waliobeba baraka zangu wanikumbuke, utashangaa wanaanza kukumbuka.
Kukukumbuka sasa, wanaanza kukupigia simu, wanaanza kukupa connection, wanaanza kukutaja mbele ya wakuu, mbele ya wafalme. Unajua una watu ambao unawaangalia kwenye TV tu, unasema yule pale ni mimi nilimsaidia, yule pale alikuwa rafiki yangu, yule. Lakini hiyo connection wapo hawakusaidii chochote. Tangu sasa ukakumbukwe na kutajwa mbele ya wafalme. Lakini Yusufu alitakiwa akatae ile roho ya kucheleweshwa. Roho ya kucheleweshwa, kwa sababu alikuwa na roho ya kucheleweshwa. Maanake Mungu tangu umemruhusu huyu mnyweshaji akaja, leo ni mwaka wa pili, naona bado niko gerezani, kuna kitu gani? Mbona wengine wametoka? Mbona yule amekuja akatoka? Kuna nini? Kuna nini? Alitakiwa kukataa kwamba nakataa kucheleweshwa. Mbona wengine wanaolewa? Nakataa kucheleweshwa. Mbona wengine wanajenga nyumba? Nakataa roho ya kucheleweshwa. Mbona wengine wanakaa kwenye nyumba za kupanga mwaka mmoja wanaondoka wanaenda kwenye nyumba zao? Mbona mimi nakaa kwenye nyumba ya kupanga miaka 30 sasa? Mbona nakaa kwenye nyumba miaka 10? Mbona wengine wanatoka haraka? Mbona wengine wanazaa mapema? Mbona mimi nafikisha miaka 40? Kuna maroho ya kucheleweshwa, ya kucheleweshwa. Mbona wengine wanafanya biashara hii na wanafanikiwa haraka? Mbona mimi miaka 7 8 napiga time tu, mtaji haukui, mtaji hauongezeki. Kuna kucheleweshwa hapo, kuna kucheleweshwa. Yusufu amekaa hapo gerezani miaka miwili baadaye, baada ya alitakuwa toke ndani ya zile siku 3 4 5 awe ameshatoka. Yani tulitakuwa tunasoma habari kwamba yule mnyweshaji akatoka baada ya siku 3 akakaa mbele ya Farao. Siku ile alivyokuwa mbele ya Farao akamkumbusha Farao, akamwambia Farao kuna mtu amenisaidia anaitwa Yusufu, 1 2 3. Farao akatoa oda ya kwamba Yusufu akaletwe. Kwa tungekuwa tunasoma hiyo habari ikitueleza tu mambo marahisi kwamba Yusufu alitoka gerezani saa hiyo hiyo maisha yake akaendelea vizuri, akawa waziri, akapandishwa cheo na mambo mengine akaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunasoma habari ndefu kweli kwamba baada ya miaka miwili ndio Farao akaota ndoto, akamwita Yusufu, Yusufu akaja, Yusufu ndo akapandishwa cheo. Na mimi nataka nitamke neno la Mungu, mtu wa Mungu, kwenye maisha yako ya kwamba roho ya kusahauliwa ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya roho ya kusahauliwa, kila aina ya roho ya kucheleweshwa, kila aina ya roho ya jina lako kutokutajwa, hiyo roho ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea kukumbukwa. Pokea kukumbukwa, pokea kukumbukwa. Ukumbukwe na watoto wako, ukumbukwe na familia yako, ukumbukwe kazini kwako, ukumbukwe huko kwenye mafao yako, ukumbukwe kwenye haki zako, mahali ambapo adui ameachilia kusahauliwa, pokea kukumbukwa. Wale watu wa msingi, wale watu wa maana ambao adui amewasahaulisha jina lako, ninaamuru katika jina la Yesu Kristo wakukumbuke sasa, wakukumbuke sasa. Wale ambao wamebeba baraka zako lakini wamekusahau miaka na miaka, wakakukumbuke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea kukumbukwa, biashara yako ikakumbukwe. Wateja walikuwa wanakuja lakini sasa hawakumbuki. Ukiwauliza kwenye akili zao watakwambia hatukumbuki hata ya kwamba duka lako liko wapi, hatukumbuki hata ya kwamba uko mtaa upi, hatukumbuki ya kwamba bidhaa zako ni zipi. Wakakumbushwe na Bwana. Kuanzia sasa ninaamuru wote ambao wamekusahau wakakumbushwe, wakumbushwe na Mungu, wakalitaje jina lako. Biashara haikui kwa sababu kuna watu hawalitaji jina lako. Huoni kusonga, huoni kuinuliwa, huoni kupandishwa cheo, maana kuna watu ambao wanataja majina ya watu wengine, wewe jina lako halitajwi. Ninaamuru katika jina la Yesu, jina lako litajwe mbele ya wakuu, litajwe mbele ya wafalme, litajwe kuanzia sasa. Na mwezi huu ni mwezi wa kuinuliwa kwako, ni mwezi wa kufanikiwa kwako, ni mwezi wa jina lako kutajwa, ni mwezi wa kukumbukwa kwako, ni mwezi wa kutendewa mema, ni mwezi ambao watakukumbuka, baraka zinamiminika juu yako. Ni mwezi wako wa kutoka kwenye gereza kama Yusufu alivyotoka. Ni mwezi wa kutoka kwenye hilo gereza ilikushikilia. Ni mwezi wa kutoka kwenye vifungo, kwenye mateso, kwenye laana. Ni mwezi wa kutoka kwenye mateso ya adui. Ni mwezi wa kutoka kwenye huo masikini, kwenye hiyo roho ya madeni ambayo imekutesa kwa miaka mingi. Tunavunja hiyo roho ya madeni katika jina la Yesu. Ni mwezi wa kutoka, ni mwezi wa kutoka. Unakumbukwa na unatolewa kwenye gereza, unatoka kwenye mashimo, unatoka kwenye hilo gereza, unatoka katika jina la Yesu kwenye hicho kifungo ambacho kimekufunga kwa miaka mingi, kwa muda mrefu. Ninatamka, ninatabiri, ninaamuru kwa damu ya Yesu, pokea kukumbukwa na kukumbukwa, na jina lako litajwe na utoke Utoke kwenye gereza kwa damu ya Yesu. Roho ya kucheleweshwa iachilie maisha yako. Umekuwa ukicheleweshwa kupandishwa cheo, unacheleweshwa kuongezwa mshahara, unacheleweshwa, unasahaulika, unacheleweshwa kila eneo. Umekuwa kucheleweshwa, umekuwa kucheleweshwa, heshima yako inacheleweshwa, kibali chako kinacheleweshwa, cheo chako kinacheleweshwa. Kuanzia sasa hiyo roho ya kucheleweshwa ikuachilie, usicheleweshwe tena. Ndoa yako isicheleweshwe, harusi yako isicheleweshwe, usicheleweshwe kufunga ndoa tena, usicheleweshwe kupata watoto. Pokea kibali cha Bwana, pokea kufanikiwa, pokea kufanyika kwa wakati, ukawahishwe kwenye baraka zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Usicheleweshwe kupandishwa cheo chako, usicheleweshwe kupongezwa mishahara, usicheleweshwe kumiliki nyumba yako, usicheleweshwe kumiliki kiwanja chako, usicheleweshwe popote ambako kuna roho ya kucheleweshwa. Ninaamuru hiyo roho ikuachilie, ikuachilie sasa, ikuachilie sasa kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Wewe ambaye una uchungu wa kuzaa lakini hauzai, umecheleweshwa muda wako wa kuzaa, umecheleweshwa. Wanasema miezi 9 imepita, uko mwezi wa 10 lakini hauzai. Hiyo roho inakuachilia uzae sasa. Pokea uchungu wa kuzaa, pokea uchungu wa kuzaa. Wewe ambao una uchungu wa siku 3, wa siku 4, umechelewa, unacheleweshwa kuzaa, pokea sasa, saa hii, pokea uchungu wa kuzaa. Hakuna kucheleweshwa tena, hakuna kuzubaishwa tena, hakuna kucheleweshwa tena. Hicho kifungo na hayo mateso yanakuachilia sasa, yanakuachilia sasa, yanakuachilia sasa kwa damu ya Yesu. Wewe ambao umeugua miaka mingi lakini haupokee uponyaji, haupone, umekuwa unacheleweshwa, umekuwa unacheleweshwa kwenye mateso, kwenye gereza la vifungo, kwenye gereza la magonjwa, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea kibali cha Bwana, pokea kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia damu ya Yesu kwa kila aliyecheleweshwa, kwa kila aliyesahaulika, kwa kila ambaye jina lake alitajwe. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwa wagonjwa ambao wamecheleweshwa kutoka hospitalini, walitakiwa wapone, walitakiwa wametoka, maana dozi ambazo wanatumia, wametumia dozi za kutosha, lakini hawaponi, miguu haiunge, wengine wamevunjika na hawaunge. Madaktari wanashangaa, kumbe kuna roho ya ucheleweshwaji ya kupona inapita ndani yao. Ninaamuru hiyo roho iwaachilie, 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 iwaachilie kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Baba, katika jina la Yesu nakataa kila roho ya kucheleweshwa, naachilia damu ya Yesu kwa kila anayenisikia ambaye amecheleweshwa, ambaye amesahaulika, ambaye jina lake alitajwe. Ninaachilia damu ya Yesu kwa damu ya msalaba, wakumbukwe sasa, watoto wako wakumbukwe, wakumbukwe kwa damu ya Yesu. Naachilia roho ya kukumbukwa, roho ya kukumbukwa kwenye biashara zao. Wengine biashara zimesahaulika, ninaamuru wakumbukwe kwenye hizo biashara. Wengine wapate wateja, wateja wamesahaulika, wamewasahau, naamuru wakumbukwe, wakumbukwe. Wengine wanapaswa kupandishwa vyeo lakini hawakumbukwi. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ingilia kati sasa, ingilia kati sasa, ukaseme na Farao, ingilia kati Farao wa maisha yao, akaote ndoto ili wakumbuke, ili wakumbukwe, ili wakumbukwe, ili wakumbukwe, ili wakumbukwe, ili wakumbukwe, ili wakumbukwe, ili wakumbukwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaachilia neema ya kukumbukwa, neema ya kukumbukwa, neema ya kukumbukwa. Waliobeba baraka zetu ambazo wametusahau, watukumbuke, wakumbuke biashara yako, wakumbuke elimu yako. Wamesahau ya kwamba una kiwango gani cha elimu, wamelisahau jina lako, likumbukwe kwenye vikao. Ninatamka kwa damu ya Yesu ya kwamba jina lako likumbukwe kwenye vikao, likatajwe kwenye vikao. Na sasa sikia neno la Bwana ya kwamba ni mwezi wako wa kuinuliwa, ni mwezi wa jina lako kutajwa, ni mwezi wa kukumbukwa kwako, ni mwezi wa kutoka kwenye hilo gereza, ni mwezi wa Kwenye kifungo, ni mwezi wa kutoka kwenye mateso, ni mwezi wa kutoka kwenye laana, ni kutoka kwenye vifungo katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Baba, asante kwa neema ya ajabu, asante kwa kibali na nguvu, asante kwa damu yako ya thamani unayoachilia juu ya watoto wako sasa ambao unawakumbuka Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba tunaachilia damu ya Yesu kwenye ufahamu wa kila ambaye anapaswa kukumbuka na kutaja majina yetu, e Bwana, mbele za wakuu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwa wale wakuu waonyeshaji ambao Bwana wao wanapaswa kutaja, wanapaswa kutukumbuka. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye fahamu zao, tunaachilia damu ya Yesu kwenye fahamu zao, kwenye fahamu zao, katika jina la Yesu. Tunaondoa roho ya wivu, tunaondoa roho ya wivu, roho ya wivu, roho ya wivu ya kuona kwa nini huyu apandishwe cheo, kwa nini nimtaje huyo, kwa nini nisimame kwa ajili yake. Tunakataa hiyo roho ya wivu kwa wale ambao wanapaswa kusimama kwa ajili yako. Tunakwenda kinyume na hiyo roho ya wivu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema na kibali chako, asante kwa nguvu na uweza, asante kwa mamlaka, asante kwa damu ya thamani iliyomwagika msalabani inayonena mema, inayonena mema. E Bwana, nami ninakubariki na kukuinua, maana watoto wako unawakumbuka. Ukasema kwenye neno lako ya kwamba ukamkumbuka Nuhu, ulimkumbuka Nuhu baada ya kukaa kwenye gharika, baada ya kukaa kwenye safina kwa muda mrefu, ukamkumbuka na ukaja kumtoa pale kwenye ile safina, ukamtoa kwenye ile gharika. Nami ninaomba sasa, wako watoto wako ambao wamekaa kwenye mateso muda mrefu, wameugua miaka mingi, wameteseka kwa muda mrefu, wakumbuke Bwana, wakumbuke saa hii, uwatoe kwenye hayo mateso, uwatoe kwenye hivyo vifungo. Wako wajawazito ambao wanatusikia sasa, oh Mungu uliye hai, ninaomba wakumbuke wajawazito ambao wanajifungua mwezi huu. Wengine wana miezi, e Bwana, ujauzito walio nao una mwezi mmoja, wengine una siku, wengine una wiki, wengine una miezi. Bwana, ninaomba wakumbuke, wakumbuke katika jina la Yesu. Ninakataa hila zote za adui kwa kila mjamzito, ninafunga roho za kuzimu, ninafunga roho za operesheni za kipepo, ninafunga kila operesheni, kila aina ya mateso, kila aina ya kuharibika kwa mimba. Baba, wakumbuke watoto wako, wakumbuke watoto wako, wakumbuke sasa, ukawatendee mema. Tunakataa uharibifu wa mimba, tunakataa roho ya utasa. Wengine ni matasa, hawajapata watoto, wakumbuke, wakumbuke, wanatamani watoto, maana watoto ni baraka. Mungu, wakumbuke watoto wako, uwatendee mema Bwana, wakumbuke, wakumbuke katika jina la Yesu. Wakumbuke Bwana Yesu, ufungue matumbo yao ya uzazi. Ninafungua hiyo miriga ya uzazi, ninafungua sasa matumbo yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaachilia damu, damu ya Yesu Kristo kwenye matumbo ya uzazi ya kila anayenisikia. Ninaachilia damu ya msalaba, ninaachilia damu ya Yesu kufungua hayo matumbo. Baba, achilia uzao ndani yao sasa katika jina la Yesu. Ninatangaza kujifungua salama kwa kila mjamzito. Mungu, ninaachilia damu yako ya msalaba inene mema kwa ajili ya kila mjamzito ambaye anatusikia, walioko kwenye operation, walioko mahospitalini, walioko majumbani, ingilia kati, wakumbuke wagonjwa wote e Bwana. Wengine wamepata ajali, wana majeraha e Bwana, wengine wamevunjika viungo. Ingilia kati, Mungu uliye hai, wakumbuke watoto wako, waondolee mateso na maumivu. Wengine ni wagonjwa, wengine wanasumbuliwa na kansa, wakumbuke waponye. Wengine ni pressure Bwana, wakumbuke waponye. Wengine ni kisukari, wakumbuke waponye. Wengine ni TB, wakumbuke waponye. Wengine ni vidonda vya tumbo, wakumbuke waponye. Wengine ni mifupa, wengine ni miguu imekufa ganzi, wakumbuke waponye. Wengine wamelala kwa muda mrefu, wakumbuke uwainue hapo, wainuke sasa na watembee. Wengine hawasikii, wengine hawaoni kwa muda mrefu, wakumbuke waponye. Wengine ni kisukari, e Bwana, wakumbuke watoto wako, uwaponye, uwatendee mema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kumbuka wenye matatizo mbalimbali, kumbuka wenye uvimbe, ukawaponye e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba. Ninayeyusha kila uvimbe, ninayeyusha kila kansa, ninayeyusha kila presha. Ninaamuru katika jina la Yesu, kila uvimbe ukuachilie, kila presha, kila kisukari, kila TB. Pokea uponyaji, mtu wa Mungu, pokea kufunguliwa, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa tena, pokea kufanikiwa katika jina la Yesu na kwa damu ya msalaba. Mungu, asante kwa ajili ya wafanya biashara. Ninatamka baraka na neema juu ya wafanya biashara. Oh Mungu uliye hai, ingilia kati kwenye hizo Biashara, wakumbuke watoto wako, watendee mema Bwana kwenye hizo biashara, uwapiganie wakaone faida, zisiwe biashara za hasara. Tunakataa biashara za hasara, tunakataa biashara za hasara, ziwe biashara za faida kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaachilia faida kwenye hiyo biashara. Roho ya chuma ulete, roho ya chuma ulete, tunakwenda kinyume nayo. Kila roho ya hasara tunakwenda kinyume nayo kwenye biashara yako. Pokea biashara ya faida, pokea kufanya faida. Mwezi uwe ni mwezi wako wa kuona faida, faida hiyo biashara yako. Pokea kuona faida ya hiyo biashara yako. Wengine Bwana wanatafuta mitaji, ninaomba kwa ajili yao, wafungulie milango, wapate hiyo mitaji, wapate hiyo mitaji kwa damu ya msalaba. Mungu, asante kwa neema, asante kwa kibali cha ajabu kwa ajili ya kuachilia mitaji kwa watoto wako. E Bwana, ninaomba kwa habari ya kila ambaye ni mwanafunzi, walioko mashuleni, walioko ndani na nje ya nchi, tunawafunika kwa moto, tunawafunika kwa damu ya Yesu. Baba, tunafunika fahamu za watoto wetu ambao ni wanafunzi, wafanye kuwa vichwa na wala sio mikia, na hata wale ambao ni watu wazima wanaosoma, wengine wako vyuo vikuu. Baba, ninafunika fahamu zao, ninakataa roho ya usahaulifu, ninakataa roho ya usahaulifu, ninakataa roho ya kufeli, ninakataa roho ya kupaniki kwa damu ya msalaba. Ingilia kati watoto wetu, wafanye kuwa vichwa na wala sio mikia. Tunaomba kwa ajili ya wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa shule za msingi, wanafunzi wa vyuo vikuu, wanafunzi ambao ni watu wazima, tunawafunika kwa damu ya Yesu. Baba, wafanye kuwa vichwa na wala sio mikia katika jina la Yesu. Tunakataa magonjwa kwa wanafunzi, hila zote za adui, mapepo ya kila namna yanayokwamisha elimu zao, tunakwenda kinyume nayo. Baba, tunatamka baraka. Baba, tunatamka neema na nguvu na uweza na kibali chako juu ya watoto wako. Wako ambao wanatarajia kufunga ndoa, wako ambao Bwana hawajui ya kwamba anaolewa na nani, atamuoa nani. Baba, ninaomba kwa damu ya Yesu wakutanishe na watu sahihi. Ninaomba kwa damu ya Yesu kutanishe watoto wako na mume na mke sahihi kwa damu ya Yesu, na wale ambao ni wachumba wafunike kwa moto, ili ndoa yao iwe ndoa ya baraka na ya amani, iwe ndoa ya furaha katika jina la Yesu. Kwa damu ya msalaba, Mungu, tunaomba baraka, tunaomba amani, tunaomba afya, tunaomba kibali chako kwa kila mmoja ambaye anatusikia Bwana. Wengine wanatafuta kazi, hawajui wanapata wapi. Ingilia kati Mungu uliye hai, ukawape kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine wameomba kazi maeneo mbalimbali na majina yao yamesahaulika, hawakumbuki tena kwenye kazi walizoomba, kwenye vikao hawatajwe, waliambiwa wataitwa lakini hawaitwe, wamesahaulika. Wengine wamecheleweshwa. Baba, katika jina la Yesu ninakataa hiyo roho, ninaomba wakakumbuke, wakumbuke walioomba kazi. Walioomba kazi, pokea sasa kwa damu ya Yesu. Mwezi wako huu uwe ni mwezi wa kupokea kazi, ni mwezi wa kupata kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, asante kwa uaminifu na kwa kibali chako katika jina la Yesu. Asante maana umefanya zaidi ya tulivyoomba kwa kadri ya neema na kibali chako kinachofanya kazi kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tukufu na heshima narudisha mikononi mwako. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Ninaomba, nataka niombe kwa ajili yako ambaye unatoa sadaka yako kwa ajili ya kuwezesha kipindi hiki, lakini unaambatanisha maombi haya na sadaka yako ukisema ya kwamba ni sadaka yangu ya kuomba nikumbukwe na jina langu likatajwe. Ni sadaka ya kukataa kila roho ya kucheleweshwa, ni sadaka ya kuomba Mungu anipe kukumbukwa na jina langu litajwe. Wewe shika sadaka yako, na mimi nataka niombe kwa ajili yako. Hata kama iko kwenye simu, shika hiyo simu yako, utatuma kwenye namba ambazo nitakutajia hapa. Nataka ushike sadaka yako, na mimi nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, asante kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wanakutolea sasa kwa ajili ya kuwezesha kipindi na huduma hii. Mungu, ninaomba ukamkumbuke kila moja. E Bwana, ukampe haja ya moyo wake katika jina la Yesu. Asiwepo yeyote ambaye e Bwana anakutolea sadaka hii ambaye hatakumbukwa, ambaye jina lake halitatajwa, ambaye Bwana hata kuwa roho ya kucheleweshwa haitafanya kazi ndani yake. Katika jina la Yesu ukampe kila mmoja kukumbukwa na jina lake likatajwe, e Bwana, mbele ya wakuu. Na Baba, ninaomba ya kwamba kusiwepo na kila roho ya kucheleweshwa na kurudishwa nyuma tena, katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Mtu wa Mungu, unaweza kutuma sadaka yako kwenye namba hizi ambazo nataja sasa, ni 0752 96 6389, 0752 96 6389. Hiyo ni Vodacom, na namba ya Tigo ni 0718 51 1417, 0718 51 1417.
7. Jina litakalotokea ni Jackson Mndeme, na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Na utaona ujumbe wangu nikikushukuru, lakini pia kumbuka tunaendelea kuomba, endelea kutuma maombi yako na tunaendelea kukuombea. Nakutakia baraka, nakutakia neema, nakutakia kibali cha Bwana, ukakumbukwe mbele ya wakuu tangu sasa katika jina la Yesu. Amen.